Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslima. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharh Adabu, kitabu Adabu al-Mashi ila Salah, na bado katika mlango babu salati ahli al-a'dhari, yani mlango wa sala watu wenye udhuru. Na tulisoma kwamba mgonjwa mmoja katika udhuru mmoja kwa mgonjwa, na pia tukasema udhuru mwingine unaweza kusihi sala juu ya kipando sawa sawa, ikiwa kinatembea au kimetulia tu. Na leo tunasoma katika kauli yake Sheikh aliposema walmusafiru yaqsir au yuqassiru rubaiya khassa, na mwenye kusafiri yani msafiri akiwa katika safari ambayo inajuzu kupunguza sala, basi yuqassiru rubaiya khassa, atapunguza sala zile zile rakaa nne khasa hiyo. Pia walahu fitr, na yeye itamjuzia kufuturu fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Rubaiya khassa anaposema kwa sababu swala ya rakaa mbili rakaa tatu huwezi kupunguza isipokuwa za rakaa nne, mfano swala ya Aisha, swala ya dhuhuri, la asiri, hizi unaweza kupunguza. Ndio maana aliposema khassa, kwa sababu magharibi huwezi kupunguza wala alfajiri huwezi kupunguza. Anasema na kufutari unakula mchana mwezi wa Ramadhani pia inamjuzia yeye kufanya hivyo. Wa in atamma, na ikiwa atatimiza bima yalzamuhu, kwa yale yanamlazimu yeye kufanya. Al-itmam inamlazimisha yeye kutimiza, atamma, basi atatimiza. Walau aqama liqadai haja, na lau kama atasimama sehemu kwa kukidhi haja yake, yani kutekeleza haja aliyokuwa nayo kwa sehemu ile, bila nia, pasipo nia iqama ya kukaa pale. Wala ya'lamu mata tanqadhi, wakati gani itamalizika pale haja yake, au habasahu matarun, au pengine imemzuia mvua, au maradhin, au maradhi sehemu imemzuia. Kasara abadan, basi atapunguza sala siku zote atapokuwa katika hali kama hizo. Muda yeye hajakusudia kuwa yeye mukimu katika sehemu ile, kuwa mkazi, anapita njia tu, vimzuia vitu kama hivyo, akatulia mle njiani, basi atapunguza siku zote. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi katika sharhi, anasema yadullu liqasri almusafir, kinachojulisha kupunguza kwa mtu msafiri rubaiya, swala za rakaa nne, qauluhu Allahi azza wa jalla, kauli yake Allah azza wa jalla aliposema wa idha darabtum fil ardi, na mtaposafiri nyinyi katika ardhi, falaisa alaykum junahu, basi hapana kosa lolote kwenu nyinyi, an taksuru, kupunguza, minas salati, sala, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtaogopa nyinyi kwamba watakuja kukutini fitna hawa makafiri, yani watakuja kukudhuruni maana yake. Surat Nisai al-aya, na hiyo aya kaikata aya 101 al-aya. Na wa fi sahihi Muslim, na katika sahihi Muslim, yani aya maana yake refu haikuishia hapo, yeye kachukua maneno hayo tu. Na katika sahihi Muslim katika rakam 1573 an Ya'la, kutoka kwa huyu Ya'la, kutoka kwa Ya'la bin Umayya qala, amesema qultu li Umar ibn al-Khattab, nisema mimi kumwambia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salah, yani hapana juu yenu nyinyi kosa lolote kupunguza sala. In khiftumu an yaftinakum alladhina kafaru, ikiwa mtaogopa nyinyi kuja kukufitinisheni wale ambao walikufuru, maana watakuja kukupigeni wakudhuruni. Surat Nisai, faqad amina an-nas, Akasema faqad amina an-nasu, basi watu wana amani sasa hivi, manake hawaogopi makafiri, yani kudhuriwa na makafiri. Vipi aya inaendelea kufanya kazi, manake anakusudia. Faqal, akasema Umar, ajibtu mimma ajibta minhu, nimeona ajabu kutokana na yale ambayo uliona ajabu wewe. Fasaltu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nilimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an dhalika, hayo hayo. Faqala, akasema sadaqatan tasaddaqa Allahu biha alaikum, hii kupunguza swala ni sadaka ambayo Allah ametoa sadaka hii juu yenu nyinyi. Faaqbalu sadaqatahu, basi ikubalini sadaka yake, maana itekelezeni. Hii ni sadaka ambayo Allah yeye kaitoa sadaka hii juu yenu nyinyi. Kwa hiyo faaqbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka ya Allah. Yani kupunguza swala ni sadaka Allah kaitoa juu yetu sisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo anatuambia faaqbalu sadaqatahu, ikubalini sadaka yake. Wa qasara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hajjatil wada'i, na alipunguza swala Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hajjatul wada'i, mundhu kharaja min al-Madina, toka alipotoka Madina, hatta rajaa, mpaka akarudi Madina. Fa fi sahih, basi katika Sahih al-Bukhari katika rakamu 1081 wa Muslim katika rakamu 1586, an Anas, kutoka kwa Anas qala, amesema kharajna ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam min al-Madina, kutoka Madina, ila Makka, kwenda Makka. Fakana yusalli rak'ataini rak'ataini, basi akawa anasali rakaa mbili rakaa mbili, hatta rajana ila al-Madina, mpaka tukarudi Madina. Yani swala zile za rakaa nne akasali rakaa mbili mbili tu mpaka tukarudi maa nabii sallallahu alaihi wasallam min al-Madina, Madina hapana, mpaka tukarudi katika mji wa Madina, rak'ataini rak'ataini hatta rajana ila al-Madina. Faqultu, nikasema akumtum bi Makkah shay'an, je, nyinyi mlikaa Maka kwa muda wote? Qal, akasema aqamna, tumekaa biha ashara, tumekaa hapo Maka siku 10. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliendelea kupunguza sala na mpaka akarudi Madina. Anasema Sheikh, walil musafiri, na kwa msafiri vile vile inamjuzia msafiri alfitr, kula mchana, fi Ramadhani, katika Ramadhani, liqauli llahi azza wa jalla, pia kwa kauli yake Allah azza wa jalla aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yule ambaye atakayekuwa shahidi katika nyinyi utapoingia mwezi wa Ramadhani, yani upo katika mkazi wa mji, basi msafiri, basi afunge. Waman kana maridhan, na yule ambaye atakayekuwa yupo katika mji lakini mgonjwa, au ala safarin, au mwingine yupo katika safari, hayupo katika mji, hayupo katika safari, basi atakula mchana. Fa'iddatu min ayamin akhar, atakuja kuyalipa masiku haya, atatimiza katika masiku mengine ambayo yasiyokuwa Ramadhani, yale ambayo atakula mchana katika wakati ule, ima atakuwa katika safari au atakuwa katika maradhi ambayo yanamshinda kufunga. Sura al-Baqara hiyo aya 185. Anasema wa idha atamma almusafir fa idha itamma, ikiwa atamfuata, sio atapotimiza. Fa itamma, ikiwa atafuata almusafir, musafiri bimuqimu, kumfuata mtu ambaye mkazi wa mji, yani imamu ndo anamfuata ya swala nyuma yake, atamma, basi na yeye atatimiza sala, na yeye atatakiwa atimize sala. Fa fi sahihi Muslim, basi ipo hadithi katika sahihi Muslim rakamu 1577 an Musa ibn Salama, kutoka kwa Musa ibn Salama qala, amesema sa'altu ibn Abbas, nilimuuliza mimi Ibn Abbas, kaifa usalli idha kuntu bi Makkah, vipi nisali nitapokuwa Maka, idha lam usalli ma'a al-imam, nitapokuwa sisali pamoja na imam. Faqala, akasema rak'ataini, rakaa mbili, sunnata Abul Qasim, kwani hiyo ndio sunna ya Abul Qasim, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fi musnad Imam Ahmad, na katika musnad Imam Ahmad vile vile katika rakamu 1862 bi isnadin hasan, hadithi kwa isnadi hasan, anhu, kutoka kwake yeye, qal, amesema kunna maa Ibn Abbas, tulikuwa sisi na Ibn Abbas, yani huyo Salam, ayo Musa ibn Salama huyo. Sasa tulisema sisi tulikuwa sisi pamoja na Ibn Abbas bi Makka, Makka. Faqultu, nikasema ana idha Inna idha kunna ma'akum sallaina arba'a, sisi tunapokuwa pamoja na nyinyi tunasali rakaa nne. Wa idha raja'na ila rahilatina, na tunaporejea katika makazi yetu, sallaina rak'ataini rak'ataini, je tusali rakaa mbili mbili? Qal, akasema Ibn Abbas, tilka sunnat Abil Qasim, hiyo ni mwenendo wa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idha aqama almusafir fi baladin liqada'i haja, ataposimama msafiri katika mji kwa sababu ya kukidhi haja zake, la ya'lamu mata tanqadhi, na hajui wakati gani itamalizika haja yake ile pale. Walam yanwi iqama, na hakunuia yeye kuwa mkaa atakaa pale, yeye kasimama kwa sababu ya haja zake tu. Tazidu ala arba'ati ayami, au yeye inazidi zaidi ya siku nne, ikawa inazidi kukaa kwake kule. Au habasahu maradhun, au yakamzuia katika mji ule maradhi au matari au mvua. Kasara, basi atapunguza swala walau talat almudda, hata kama muda utakuwa mrefu sana amekaa pale, lakini madamu hana nia ya kukaa pale yeye, basi atapunguza. Liannahu musafir, kwani yeye huyu ni msafiri bado. Walamma jaa ani walima jaa ani Ibn Umar, na kwa ile hadithi iliyokuja kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma fi baqaihi, katika kubaki kwake, fi Azerbaijan lamma habasahu thalju, zama ilipomzuia yeye baridi kali kabisa, ilikuwa ya barafu kule. Sita ashhuri, alikaa miezi sita. Yukasiru salata, anapunguza sala. Rawahu al-Bayhaqi, hadithi amesimulia Imam Bayhaqi fi sunani, katika sunani, katika juzu ya 3 kurasa 152. Qala Albani, amesema Imam Albani fi Irwa al-Ghalil, katika Irwa al-Ghalil rakam 577, wa isnaduhu sahih, na isnadi hadithi ni sahihi, kama qala al-Hafidh fi Daraya, kama alivyosema Imam Hafidh katika Diraya, katika kitabu kinaitwa Diraya katika rakam 129. Wa huwa ala sharti shaykhaini, na hii hadithi katika sharti ya mashekhi mawili, yani Bukhari na Muslim, kama naqalahu Az-Zailai, kama alivyonukuu maelezo hayo Zailai katika juzu ya pili ukurasa 185, ani Nawawi, kutoka kwa Nawawi, wa aqarahu, na akayakubali maelezo haya kwamba hii hadithi iko sahihi na alipunguza huyu Ibn Umar miezi sita yote alikuwa anapunguza swala wakati yupo safarini. Kwa hiyo hii ni hali ya kupunguza swala, hii hali ya kupunguza swala. Insha Allah darsa yetu itamalizia hapa, ala hadha kifaya, itatosha. Naktafi bihadha, tunatoshelezeka na hapa. Tutakuja kuendelea kesho katika maelezo yake aliposema sahhati salatul khawf. Insha Allah hiyo tutakuja kuendelea hapo kesho biidhnillah. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.